Annaumu mautun asghar walmautu naumun akbar, usingizi ni ndugu yake kifo, ni kifo kidogo. Ukitaka kujua kifo kinakaaje, mtizame aliyelala, hana tofauti na aliyekufa. Tofauti yake utamwona huyu ana hema bado, moyo unapiga, anatoa pumzi, anatia, huyu mwingine la haraka lahu. Lakini ukiwaangalia wote utaona wote wako sawa. Fanaumu mautun asghar walmautu naumun akbar. Kwa hiyo usingizi ni kifo kidogo na kifo ni usingizi mkubwa. Ndio maana Mtume katika mwaliko wake alipowaalika watu wake wa nyumbani, iliposhuka wa andhir ashirataka alaqrabina, alianza kwa kuwaambia athanau lillah ahmaduhu asta'inuhu uminu bihi wa atawakkalu alayhi. Kisha akawaambia nini? Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu innani rasulun min Allah lakum khassa walinnasi amma wallahi latamutuna kama tanamun wa latub'athunna kama tastayqidhun wa latuhasabunna bima ta'malun wa innahu lanarun abadan au lajannatun abada. Mtume ndivyo alivyowaambia kwamba mimi ni mtume kwenu nyinyi watu wa nyumbani kwangu special, na watu wote wa dunia am, ni mtume wenu mimi. Wamekusanyika mbele ya mtume watu 45 tu, kabla hajaanza kueleza Uislamu kwa watu wote. Kisha akawaambia, wallahi naapa latamutunna kama tanamun, mtakufa kama vile mnavyoenda kulala. Wala tub'athunna kama tastayqidhun, mtafufuliwa kama vile mnavyoamka katika vitanda. Wala tuhasabunna bima ta'malun, na mtahesabiwa hesabu kwa matendo yenu yote muyatendayo. Wala tujzawunna bisharri sharran wa bilkhairi khairan, mtalipwa tu. Ama innahu laljannatu abadan au lanarun abada. Na baada ya hapo, imma ni kwenda peponi milele au kwenda motoni milele. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa wale watakao kwenda peponi milele ya Rabbi. Kwa hiyo kufa sio kitu kidogo. Basi ikiwa kinashabihiana na usingizi, basi usingizi unahitaji maandalizi. Kwani hujawahi kusikia fulani amelala hakuamka tena? Au fulani amekufa usingizini bwana, ameaga hapa, akabusu watoto wake, akatawadha, akasema haya jamani, tutaonana, akalala. Imefika saa 6 hatujamuona, kumbe ameshakufa, wala hakunyanyuka hata kwenda haja, amekufa. Watu hufa usingizini, watu hutolewa roho huku wamelala. Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha, hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi roho hizi, nafsi zetu hizi, tunapokwenda kulala kuna mambo makubwa yanahitaji maandalizi, kwa sababu huenda tukalala tusiamke tena, asubuhi yetu ikawa yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa futihati as-samaa fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada littaghina ma'aban labithina fiha ahqaba. Huenda tukaamka tusiamke mpaka siku hiyo. Huenda usiku wetu ambao tunalala alfajiri yake ikawa siku ya Kiyama. Nikisema hivi simtishi mtu, ila namuandaa mtu ajue kwamba wakati anakwenda zake kulala kuna ibada kubwa anatakiwa aifanye na ahudhurishe mbele yake kwamba nakwenda kwenye kifo kidogo, huenda kikaungana na kifo kikubwa, nisiamke tena baada ya kulala huku. Kwani huwa unajua yanayotendeka baada ya wewe kuingia kitandani ukalala? Unafahamu?
Hata wale wezi wenye kuja wakavunja wakaingia wakaiba, wewe umelala fofofo, unawatambua, unaelewa uko wapi, unakuwa uko katika kifo. Sasa andaa mazingira ya kulala kwako kuwe katika hali nzuri, usiwe kama yule mtu ambaye amekwenda kulala hakuamka hata kutekeleza ibada ya faradhi, achilia mbali sunna za tahajjud na qiyamul layl. Fadhaka rajulun bala shaitanu fi udhunaihi, mtu aina hii ambaye amelala bila kuamka kufanya mambo mengine ya muhimu ni sawa na ni mtu ambaye shetani anakojoa katika masikio yake. Mtume akifanya nini wakati anakwenda zake kulala? Tumuulize mama wa Waislamu, Mama Aisha ambaye alikuwa akilala akiamka naye, atupe baadhi ya mambo aliyoyaona kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadith sahih, Bibi Aisha anasema kana Rasulullah idha awa ila madja'ihi jamaa baina kaffaihi thumma nafatha fihima wa qaraa fiha qul huwa Allahu ahad qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas thumma yamsahu bihima mastataa min jasadihi yabda'u bira'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi. Hadithi sahihi, Bibi Aisha anasema Mtume alikuwa anapokwenda kulala alikuwa akikusanya viganja vyake viwili, kaf, vitanga vyake vya mkono, viganja vyake viwili, kisha anasoma qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, kisha anapuliza katika viganja vyake, thumma yamsahu bihima, kisha anapaka na kujipaka au kupangusa kwa viganja vile alivyovisomea, mastataa, pale anapopafikia na anapopaweza kupapaka kwa viganja vyake vile. Kisha Bibi Aisha anasema yabda'u bira'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi, alikuwa akianza na kichwa chake na uso wake na kile kilichokuwa mbele yake katika mwili wake, yani kichwa chake, uso wake, kuanzia kwenye kichwa na uso mpaka kilichokuwa mbele ya mwili wake, yani mpaka chini kwenye miguu kule ambako hajipatii hajipi shida, lakini hapo inakuwa uso, kichwa na mbele huku kunawakilisha mwili mzima. Alafu ndo anakwenda kulala Rasulullah. Ni wangapi katika sisi tunakwenda kulala tunafanya hivi? Hizi ni habari za chumbani kati ya Mtume na mke wake kipenzi chake Bibi Aisha, anatueleza, lakini kwa sababu sio habari za siri zile za ndani, ni habari za taalimu. Na Mtume kwa nini anafanya hivi? Na Mtume ametoshwa na Allah. Hata alipokuwa anafanya da'wa anaambia inna kafainaka almustahziin fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafainaka almustahziin. Tena ile inaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume amekingwa na mengi kuanzia alivyokuwa anakuwa, wa kana yashibu fi shahri shababa yaumin shababa al-akharina fi sana. Hata kukua kwake Mtume, namna alivyokuwa akikua kwa mwezi, watu wengine mpaka wafike mwaka ndo wafike makuzi yake Mtume alivyokuwa yeye kwa mwezi mmoja. Tofauti tofauti kubwa. Yani utakuta watoto wengine ukiambiwa huyu ana mwaka na yule mwenye mwezi mmoja, unaona wako sawa sawa, na ndio ilivyo. Makuzi yake tofauti, inaya ya Allah subhanahu wa ta'ala tofauti. Hakusujudia sanamu wala hakufanya uovu wala hakunywa pombe wala hakuzika watoto wa kike wakiwa hai wala hakuzini wala hakufanya maovu yoyote. Inayatullah ilimurika. Haya yote anayafanya kwa sababu ya kunifundisha mimi na wewe, tusiende tukajitupa tu kwenye kitanda kama gunia la chumvi, alafu ukawa unakojolewa bure bure na shetani mpaka asubuhi, mwenyewe huna habari. Ukiamka unakimbilia jogging na mazoezi. Allahu akbar, as-salatu khairu minan naum. Wewe unasema laqad jarrabtu wa adraktu anna an-nauma khairu min as-salah. Upuzi huo, nishajaribu mimi, nimeona usingizi ni bora kuliko Swala. Nyinyi mnasema swala ni bora kuliko usingizi, hakuna lolote. Ndio maana unaendelea kuunguruma, unakoroma, na ukiamka unatafuta gym iko wapi, uweke mwili wako vizuri, kwa sababu daktari kuambia huu unene huu utakuja kufa bure. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka hadithi hii ya mkewe huyu Ummul Mu'minin Aisha, Abu Bakr as-Siddiq ndiyo baba yake, faradhiyallahu an Aisha wa an abiha, Mwenyezi Mungu awaendee radhi wote wameutumikia Uislamu kwa ukamilifu kabisa. Twende kwa mkewe mwingine Bibi Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, naye anatueleza vile vile kitanda cha Mtume na siri ya Mtume kabla hajalala. Asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha awa ila madja'ihi wadaa yadahu tahta khaddihi. Huwa Mtume kabla hajaenda kulala, wakati analala, kwanza analala kwa ubavu wake wa kulia, khaddihi al-ayman, pande huu shavu hili la upande wa kulia anaweka mkono wake huu anaulalia, alafu analala. Lakini kabla hajalala alikuwa akisema maneno haya, asema Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak. Sikiliza maneno haya, Allahumma qini, hadith kaisimulia Abu Daud, Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadak, ya Rabbi nikinge na adhabu yako siku utakapowafufua waja wako. Kisha analala. Katika riwaya nyingine ikaja thalathan, mara tatu, alafu huyo mtume analala. Tuondoke kwa mama wa Waislamu Aisha na Hafsa, twende kwa mtumishi wa mtume aliyemtumikia miaka 10 wala hajamwambia uff, Anas ibn Malik, alokuwa akimwona mtume anaingia anatoka, yaarifu madkhalahu wa makhrajahu sahabahu. Anasemaje Anas? Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha arada an yabtaji'a, alikuwa akitaka kulala alikuwa akisema maneno haya. Maneno gani alikuwa akiyasema Anas? Asema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa awana. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulisha akatunywesha na akatupokea tunapokuwa tunamhitaji akatukusanya kwake. Fakam, ni wangapi mimman laysa lahu kafin wala muwi, alikuwa akisema hivyo mtu. Fakam wa kam, ni wangapi, ni wangapi ambao hawana wa kumtosha wala hawana wenye kuwapokea. Wapo wengi, hawana pahala pa kukimbilia wala hawana pahala ambapo wanayemuomba anawatosheleza. Lakini sisi tunaye Allah. Ndio maana tu tunasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, alaysa Allahu bikafin abida. Mwenyezi Mungu hajamtosha tu mja wake, Mungu anatosha, Mungu anatosha. Tunasema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa awana au wakafana wa awana. Tunamshukuru Allah ambaye ametupa zote neema hizi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni wangapi ambao la muwi lahu wala kafi, hana mpokezi, hana anayemtosha. Unamuomba sanamu atakupa nini? Unaomba mizimu itakupa, inakutosha? Inakupokea? Yenyewe inahitajia. Basi sisi tulokuwa na Mungu mwenye kututosha na kutupokea, alhamdulillah. Tutoke kwa Anas ibn Malik tuende kwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman naye anasema kana Rasulullah idha dhahaba ila marqadihi kana yaqulu qabla an yarqud bismika Allahumma amutu wa ahya. Hii ni maarufu, dua maarufu mno, hata watoto wa shule chekechea wanaijua. Allahumma inni amutu wa ahya bismika Allahumma, kwa jina lako ya Rab nakufa na nakuwa hai. Mimi naishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na nakufa kwake. Si kila siku unasema inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillah, ibada zangu zote, kufa, kuwa hai kwangu, maisha yangu yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwa tunasema hivyo basi, bismika allahumma amutu wa ahya, unasema maneno haya: ewe Mwenyezi Mungu, kwa jina lako, kwa ajili yako naishi na ninakufa. Kisha analala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tutoke kwake Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman, katibu wa siri za Bwana Mtume Muhammad. Twende kwa sahaba mwingine Al-Bara ibn Azib. Bara ibn Azib anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia mtu Muislamu yoyote, idha awaita ila madja'ika fatawadda wudu'aka lis-salati. Unapokwenda kwa ajili ya kulala, kabla ya kulala, kwanza kuna sunna nyingine, kwanza unakumta, unaondoa kila kilichokuwa katika kitanda kabla wewe hujalala, unakumta pale, huenda kuna viumbe vingine wamelala pale. Kisha anasema idha awaita ila madja'ika tawadda wudu'aka lis-salah, kwanza tawadha udhu wako ule udhu wa swala wa kawaida, kisha elekea sasa kwenda kulala kama ulivyoambiwa. Anza kwa kulala kwa upande wako wa upande wa kulia, katika sura aliyoelezea Bibi Hafsa, mkono chini ya shavu lako la kulia na ubavu wa kulia, unaelekea kibla. Alafu usema maneno haya: Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika fawwadtu amri ilaika aljahtu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja wa la manja minka illa ilaika amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyyika alladhi arsalta fa in mutta fi tilka allailati mutta ala alfitra. Mtume anasema sema maneno haya ukienda kulala, tawadha, alafu wakati umejitupa kitandani pale kwa upande wako wa kulia sema Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, hii roho yangu imesarenda, nimeisalimisha kwako. Aljahtu dhahri ilaika fawwadtu amri ilaika rahbatan wa raghbatan ilaika, mambo yangu yote yako mikononi mwako, nimeelekea kwako, mimi sina pa kukimbilia wala sina wa kuniokoa isipokuwa kwako. Nimekiamini kitabu ulichokiteremsha na mtume wako uliyemtuma. Mtume anasema ukisema maneno haya ikatokea ukafa, roho haikurudi tena, unakufa Muislamu katika fitra na katika tauhid. Kama haitoshi, njoni kwa mwanafunzi mwingine bingwa katika wanafunzi wa Bwana Mtume akiitwa Abdullahi ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye anamuona mtu anaelekea katika kulala kwake, akamfundisha akamwambia, usiende tu kujitupa kitandani, ukienda kulala sema maneno haya. Maneno gani? Sema Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta ahyaha laka mamatuha wa laka mahyaha fa in tawaffaytaha faghfir laha wa in ahyaytaha fahfadhha Allahumma inni as'aluka al-afiya. Sema maneno haya. Maneno gani? Anasema mwambie Mwenyezi Mungu hivi wakati unalala, Allahumma, ewe Mola, anta khalaqta nafsi, wewe ndio ulioniumba, wewe ndio ulioniumba mimi, wa anta ahyaha, na wewe ndiye mwenye kuipa uhai, mwenye kuipa maisha na kwenda kulala. Sasa ndani ya usingizi wangu, in tawaffaitaha, ukiichukua nafsi yangu kwa kifo, faghfir laha, isamehe makosa yake. Wa in ahyaitaha, na ukiiacha hai, fahfadhha, ihifadhi na majambo ya kidunia. Ewe Mola, inni as'aluka al-afiya, mimi nakuomba afya. Sema maneno haya. Yule bwana akamuuliza, una hakika ulimsikia Umar baba yako akisema maneno hayo? Hal sami'ta Umara ibn al-Khattab yaqulu hadha al-kalam, ulimsikia kweli akisema maneno hayo Umar? Abdullah akamwambia, bal sami'tuhu min khairin min Umar, min afdala min Umar. Hayo maneno mimi nimeyasikia kwa yule aliyekuwa bora kuliko Umar, min Rasulillah, niliyasikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema maneno hayo. Na wewe yaseme maneno hayo.
ili na wewe upate kuhifadhiwa wakati unakwenda zako kulala. Usiende tu kulala. Kulala kuna mambo yake, usiku kuna vitu vyake, kuna viumbe, kuna shari zake. Yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyazungumza yapo na tunayaona. Kwa hiyo katika siku yetu ya leo tumejifunza kitu adimu ambacho wengi wetu tunasahau kwamba Mtume alituacha fi mahajjati albaydai lailuha kanahariha, mpaka staili ya kulala akatufundisha, na tukilala tusemeje, na tukiamka tuseme nini? Kama alivyosema, ukiamka sema alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Katika hadithi ya Hudhaifa alikuwa akienda kulala Mtume husema bismika allahumma amutu wa ahya, wa idha stayqadha qala alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenirudishia uhai. Laqad radda ilayya ruhi, nimekufa mimi roho kaichukua mwenyewe, lakini kanikubalia bado niendelee kuishi. Nimeamka tena, napiga kazi zangu na ibada na naishi kwa fadhila zake Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, na tuwe ni wenye kuishi Kiislamu, na siku akituhitaji kwenda kwake, wa idha tawaffaitana, akituchukua kuelekea kwake, atusamehe makosa yetu na atupeleke pahala anapoparidhia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata at-taibin.